Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeandaa maeneo wezeshi ya kilimo kwa vijana ili kuwekeza katika kilimo na kuwaondoa katika maisha ya kubeti. Hayo yamesemwa leo na Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde katika mkutano wa wahariri na waandishi wa habari jijini Dodoma uliolenga kutekeleza ushiriki wa vijana katika kilimo biashara, programu inayotarajiwa kuongeza ajira zaidi ya 3,000 kwa vijana na kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10% ifikapo mwaka 2030.
Kwa mujibu wa taarifa ya mwaka 2014 iliyorejewa tena mwaka 2016 ya Integrated Labor Force Survey, inasema nchi yetu ya Tanzania ina watu wenye uwezo wa kufanya kazi milioni 23, the working age population. Zaidi ya 70% ya watu hao ni vijana. Sisi tumepewa dhamana ya kusimamia Wizara ya Kilimo, wizara ambayo inagusa maisha ya kila siku ya watu, na sisi ndio wenye mchango mkubwa wa kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Vijana wetu wanatamani sana kufanya kilimo, lakini miundombinu ya kuwafanya wakafanya kilimo haikuwa rafiki sana. Sisi tumeamua Wizara ya Kilimo kukifanya kilimo kiwe sexy, kivutie, na vijana watoke kwenye kubet aende akalime. Nini kifanyike sasa? Zamani alikuwa anaitafuta ardhi, akigraduate anaambiwa kalime, ardhi haipatikani. Lakini na mitaji pia. Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo ya kwamba sisi tutafute ardhi wenyewe. Kama ardhi haipatikani, sisi tuko tayari hata kuifidia ardhi, ili mradi tukimwambia kijana akalime, basi tuwe tumeitafuta ardhi ambayo atakwenda kulima. Tofauti na hivyo hivi sasa tunamwambia wakalime na ardhi haijapatikana. Kwa sisi tulichokiamua, Waingereza wanatumia neno ku carve a niche. Tuliweka mazingira rafiki ya kumfanya kijana avutike akalime. Kama nini sasa? Cha kwanza, upatikanaji wa ardhi. Hiyo ni namba moja. Lakini la pili, tuliwaambia vijana ardhi hii sisi tutaisafisha wenyewe. Tutaweka miundombinu, tutawasaidia pembejeo, tutatafutia masoko. Katika hali ya kawaida tunaamini kabisa kwa utaratibu huu ambao tumeweka, vijana wengi watavutika, na sio jambo la siku moja, ni mkakati wa muda mrefu. Lakini naamini chini ya wizara tulionayo na mipango tulionayo, tutaendelea kuwashawishi vijana wengi kuvutika, kuacha kucheza michezo ile ya kubahatisha na kwenda kwenye kilimo. Lakini ili apate uhakika zaidi, lazima waone wenzake waliofanikiwa, na ndio maana hivi sasa tumekuwa tukiwatumia vijana kama mabalozi. Adija Iringa, kijana mdogo kabisa aliyetoka chuo cha Mtakatifu Agustino, akiwa hana background ya kilimo, akianza kulima kwa kuweka neti kama ndo sehemu yake ya screen house, lakini leo amefikia hatua anaweza kuhudumia ndani na nje ya nchi, na anaweza pia kulipa mishahara ya zaidi ya watu 262. Hao ndo tunawatumia kama sehemu ya mifano ya vijana waliofanikiwa kwenye kilimo, na tunaamini safari hii sio safari rahisi, ni safari ndefu. Mwisho wa siku tutawafikia vijana wengi zaidi, na naamini vijana watavutika, kwa sababu tone la asali linavutia nzi wengi kuliko dumu la pombe. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba katika mkakati huu vijana wengi watavutika.